Sana mume wangu eh?
Wapi tena bibi na bwana?
Tutoka kidogo mdogo wangu, kuna sehemu tunaenda. Ila kuwa na amani. Sawa? Hatutachelewa kurudi.
Haya, sawa.
Haya, mapishi mema.
Ya, koja kwanza.
Haya.
Tunaondokaje bila kufanya search warrant? Nini? Lazima nifanye affection kwenye hizo nyama nijue ziko ngapi. Niache bana. Nanifunza tabia mbaya, niache kukagua nyama. Hebu leta kasahani hapo. Katakachi.
Mungu sasa bwana. Hebu tuende kwa tunachelewa safari yetu, mbona hivyo?
Mke wangu niache na kitengo changu cha service nyama. Napangilia mapangilio hapa ya nyama. Leta kijiko ndio unataka niungue. Hapo ka kijiko kadogo, leta lile likubwa, lile liupawa. Haka ndio vizuri. Sokea sasa. Uangalie kwa makini na hesabu hizi nyama. Ukunya bulolo. Umepika wewe? Ah, endelea hivi hivi. Roast torojo baby. Au nikupe onje kidogo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na ka kitunguu kidogo kwa mbali. Kanyongeza. Asante sana. 9, 10 kubwa lao. Sasa nasema hivi, 10 mara 2 ngapi? 20, si ndio? Haya mapingili ya nyama yako 20. Hapa ole wako nikuta yamepungua. Wewe unakula nyama 2, si ndio? Kamoto haka. Mimi ninachokwambia wewe utakula haka kamfupa na haka kafinyango kamoja kakaongeza, si ndio? Nimesemaje?
Nitakula hizo.
Nini? Utu tufinyango tuwili, si ndio? Na hizo mboga za majani weke shendele, kwa sababu mimi mambo ya mboga za majani sipendi. Sijui umenielewa?
Ndio shemeji.
Nimesemaje?
Ile mifupa
Na nini?
na mboga za majani.
Au nakukwaza? Niangalie basi usoni, usinionee aibu. Haya ni maisha tu ya kawaida, si tunaishi yote au? Ukiuke sasa. Mke wangu, hizi nyama ziko 20. Akitoa 2 zinabaki ngapi? Hakajui hesabu kasaidia. Ngapi? Si jibu tu 18. Kwani nyinyi hamjasoma? Watu weupe mnaonekana kumbe hamjui hesabu. Sasa nani atamfundisha mtoto hata kutoa na kujumuisha? Wewe utaweza kumfanyia mtoto wangu homework? Niangalie. Usikuepeshe macho. Nimesemaje? Nyama zako ni hizi 2, si ndio? Mke wangu, tuondoke.
Sasa hivi Sanura unaenda wapi?
Kumbe hairuhusiwi.
Hebu weka hapo bwana, tuondoke.
Shemeji, mboga za majani, shendele, nyama mafinyango mawili, nyama ziko 20, ukitoa 2 zinabaki 18. Tumeelewana? Ukiuke sasa. Taondoka kwenu bila nauli. Twende mke wangu. Hebu ngoja kwanza mke wangu bana.
Twende basi. Nini sasa?
Sasa ndo maisha gani haya? Nyama zote hizo jamani kwenye sufuria zimejaa. Mimi nikale kinyango mbili tena mifupa. Mimi sijawahi kuona mwanaume kama mwanamke anabubu kama nini.
Mimi siwezi bwana, nishachoka. Karibu. Hey, dada. Oh. Jamani. Karibuni.
Asante. Mbona geti mmeacha wazi? Hamuogopi kuibiwa?
Upo wazi? Basi nimejisahau tu kuufunga, nikabidhi na simu.
Hata hivyo hamna uoga, wezi wamekufuru sasa hivi.
Umeona utaweza au kwanza utaiba nani?
Lakini shemeji yangu yuko vizuri bwana.
Mwanangu jamani, amekuwa.
Wewe acha tumekuza hivyo hivyo kidogo kidogo, tutafanyaje?
Kama mdogo. Marahaba, ujambo?
Haya, karibuni. Asante. Haya, shika kwa mzigo tu. Mpaka nachanganyikiwa, shoga umependeza. Kando Mother House.
Ingieni mpumzike.
Mother House hayupo eh?
Ah, yupo.
Haya ndio tena kutaga mimi na mimi nimekuja mjini nipendeze.
Karibuni.
Haya, asante.
Asante. Cheupe. Ehe, idadi yangu ya nyama unakumbuka yalikuwa mafinyango mangapi?
Hebu na bwana wangu mimi.
Mafinyango mangapi? Mke wangu mimi ninapompa kitchen party mtu niache, namuelekeza maisha. Ili jukumu silipaswa kulifanya mimi. Sijui unaelewa? Alipaswa akafanye kungwi, lakini kwa kuwa yuko hapa lazima nimfundishe ili akienda kwa mume wake asiteseke, si ndio mke wangu?
Hebu na bwana wangu mimi.
Mafinyango mangapi?
18.
Ndio ulipaswa upakize, si ndio? Alafu wewe ule mafinyango mawili na mboga za majani shendele, si ndio? Sasa tulia hapo hapo nifanye inspection tujue kabisa zimetimia au ziko vibaya. Hapo ushaweka ngapi? Moja, hizi ziko 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ziko 10, si ndio? Zingine ziko wapi? Hebu leta hilo sufuria haraka. Katakashi. Ndilo lake. Kajagashi. Unaleko unakeja kajaga. Utaka wangu.
Kwa nini lakini unakuwa hivi?
Tulia. Mimi ninapomfundisha mtu usipaswe kunikosoa. Namfundisha na gharama hayo. Haya ikashaka. Kaa hapa nifanye inspection pamoja. Sio nisimamie. Tulifikisha ngapi hapa? 10, si ndio? 11, 12, 13, 14. Huu mfuko umeubakiza wa nini wakati ndio nilikwambia ule? Wewe si nilikwambia ule nyama ya mfupa? Uchanganye na mboga za majani uweke shendele. Sasa kwa nini haka kamfupa umekaacha? Umenikwaza kwa kweli, nimeumia. Nimeumia kabisa, sijapenda. Haya, nyama zingine ziko wapi? Niambie haraka.
Amekuja dada na mwanaye, nimempa chakula.
Unasemaje? Anasemaje huyu? Hivi unamuelewa mke wangu? Alikuja nani? Jibu haraka, alikuja nani?
Amekuja dada na mwanaye, nimempa chakula.
Yaani mke wangu, mtu anakujaje kwenye nyumba yangu bila mimi kupewa taarifa? Mimi sina taarifa, wewe una taarifa hiyo?
Sasa ndo kashakuja hivyo mume wangu. Ulitakaje? Utaka ende akale wapi?
Ipaswa nipewe taarifa. Lazima tujue mtu anakuja siku hii na siku fulani na ataondoka siku fulani.
Hebu tule basi.
Mke wangu hapa lazima tuwe makini, nisikilize kwa makini Cheupe. Cheupe, nisikilize kwa makini, kwa sababu wewe kwenye hii nyumba una wenyeji na umekaa siku nyingi. Tumekaa na wewe ukiwa mweusi kidogo na mpaka sasa hivi umekuwa cheupe. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka kwenye hii nyumba, kwenye bunge la kupanga bajeti ya hii nyumba, tukuongeze na wewe. Sijui unanielewa? Nasema hivi, mke wangu, tumeingiliwa na KKS na KDS, lazima tuwe makini. Mnanielewa vizuri? Yaani kikao kidogo cha shirika na kikao kikubwa cha shirika, si ndio? Tupane budget, si ndio Cheupe?
Kwa ndugu zangu mimi au ndugu yangu mimi kuja humu ndani tumeingiliwa, si ndio mume wangu?
Mke wangu mimi nakwambia hapo tumeingiliwa na watu wasiojulikana. Mimi ninavyojua mtu akitoka kijijini anabeba michembe, anabeba viazi, anabeba kaunga kidogo au kamchere, anasema basi na sisi tunaweza hata kumpokea. Amekuja na nini? Naomba uniambie watakaa lini. Fanya uchunguzi, fanya upelelezi, ujue wataondoka lini na watakaa siku ngapi, wakupe na sababu iliyowaleta hapa. Bila sababu akai mtu hapa. Nitawapiga matukio hapa, wataondoka wenyewe. Cheupe, hebu nenda kapumzike.
Mama, basi mboga ni mwisho.
Nikupe sufuria na nyeri le. Mkali. Tombi neme jaga. Jaga. Lilolake. Yaani kusema tu kidogo tu hapo uwepo kwenye bunge la budget la kupanga budget, unataka kujiongoza uondoke na hili sufuria. Anyeri ile shomwa niko huyo. Toko toko tu mafuria ka nyama. Ndio ile nyama ya kulile chinga. Eti anajua bei ya hii nyama. Anajua nyanya iliyotumika huko. Anajua karoti mimi nimesumbuka aje kuipata. Pumbavu amenikera. Kanani kana huko huko ndani?
Ni mimi shemeji. Mdogo wangu. Naona maji sijui yamekatika, naomba niangalizie kuangalia na sabuni machoni.
Haya, subiri kidogo.
Unaenda wapi?
Uone kuna mtu chooni.
Anafanya nini?
Anaoga.
Hapo kama mtu kanachezea maji tu. Nishazuia kwenye hii nyumba mtu kuoga na bomba la mvua. Hivi unajua bomba la mvua linaleta bili kubwa ya maji hapa? Kila katone kamoja ka bomba ya mvua kakidondoka ni uniti 2. Tulia wewe, unaenda wapi? Tulia. Nishakupa maji kwenye hilo limtoka, pelekea kaoge.
Mbona unakuwa hivyo lakini?
Unakuaje vipi? Bili ya maji ikija mimi ndo napaswa kulipa. Kanachezea tu maji hapa, nimeshakawekea humo. Jagi 2 ndo napaswa kuoga. Bomba la mvua kila kale katone kamoja. Nisikilize kwa makini.
Hebu sogea.
Mdogo wangu, bado unaongea hapa sabuni maji.
Subiri.
Mwanamke mwenyewe kawa mbogo.
Yanatoka asante.
Haya.
Kwa hiyo unapingana na sheria yangu.
Sasa mtu angekana upofu kuchoni mpaka saa ngapi?
Maji nimekuwekea hapa.
Sogea, sogea.
Sasa kwa taarifa yako nitakuweka bayana kwa mwenyekiti, unapishana na mimi pumbavu wewe. Sasa uje ulifungue hili bomba uone. Usibishane na wanaume wewe. Muone. Unataka nini?
Mama, yamekatika tena.
Kausha na wewe huko, kaa kimya, imekatika kwani unalipa bili ya maji hapa pumbavu wewe. Ndio tuone. Wewe. Subutu. Tala kula. Pelekea kaoge. Muone. Mtu mwenyewe mimi nakufikiri mgumu kuoa. Umechana wewe hapa na msaidia. Nafanyaje na wewe tulie huko? Unaletewa maji kwenye ndoo.